Hey, yo, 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 boy, Lukateza, Lukamba official hapa, number one videographer in Tanzania, East Africa na dunia nzima bana. You are watching Top Level Tz. Yeah, keep it up.
Yes, ni time nyingine ndani ya Top Level Tz, chama la wana, tukiwa tunaunguruma kama hivi kwenye mic za Top Level Tz. E bana, kitu ambacho kinafanya vizuri na kuhappen kinoma noma kwenye mitandao ya kijamii kinamhusu mwanamuziki Diamond Platnumz Simba Dangote Babalao, baada ya kufanya vitu vingi sana sasa hivi na akiwa ni mtu ambaye amepata nafasi ya kuzungumziwa sana sana sana.
Ndio.
Ukumbuke katika vitu ambavyo vilikuwa vimeingia kwenye maswali mengi sana ya watu wiki moja iliyopita ni kitu ambacho kilikuwa kikuhusu picha ambazo alikuwa akiziposti Diamond Platnumz katika akaunti yake ya Instagram, akiwa kama kuna picha nyingi za tofauti tofauti akiwa anaziposti, watu wakaanza kusema kuna nini ambacho kinafuatia kwa Diamond Platnumz, kuna kitu gani ambacho kinakuja kwa Diamond Platnumz.
Eh, ndio. Ah. Ah, ndio. Mm.
Lakini watu wakaja wakaona kuwa ni video ya nyimbo mpya ya Quarantine ambayo wameshirikiana Wasafi wote, lakini pia wakaja wakaona tena show ya African Day ambayo ilikuwa ikirushwa moja kwa moja na MTV Africa.
Mm. Ndio. Ah.
Ilikuwa ni maandalizi ya vitu vile pale.
Ah.
Watu walitegemea kuona labda kuna video ya Diamond Platnumz ambayo anakuja nayo yeye mwenyewe kama yeye. Yeah.
Unajua bwana, nikwambie kitu. Na Diamond Platnumz akiposti kitu, ujue kuna kitu kinakuja. Umeona? Tumeona alivyokuwa na posti kama ulivyoongea, alikuwa na posti picha akiwa na location fulani kwenye swimming pool, anapiga drums, kumbe alikuwa anajiandaa na show ya African Day, umeona? Tumeona tena aliposti picha akiwa na location fulani fulani hivi, umeona, kumbe kuna ngoma ambayo inatoka ya Quarantine Challenge. Kwa hiyo Diamond ni mtu ambaye amekuwa mtu ambaye ana, yani akiposti kitu, ujue kuna kitu kinakuja. Umeona? Mimi niseme hivyo tu mzee.
Yeah. Na siku ya leo Diamond Platnumz kwenye akaunti yake ya Instagram imemuonyesha tena kuposti picha ambayo imezua maswali mengi sana na mastaa wengi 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 sana Bongo Tanzania wamekuja kucomment hapo chini.
Mm. Ah. Ndio.
Lakini pia kwenye picha ambayo ameposti kwenye Insta story pia kuna picha nyingine ambazo ameziweka nyingi sana ikionyesha kama yuko location hivi, kuna mazingira ya studio, mazingira ya video ambayo yanaandaliwa ambayo labda mshikaji anaifanyia michakato yote.
Ah. Ebana Simba ni mtu fulani hivi. Umeona? Kwanza ukiangalia ubunifu kwenye nani? Kwenye show ambayo ameifanya ya African Day ile pale ya MTV. Huwezi amini ile video ile imeshutiwa na simu. Director Ken ile video kaishutia simu. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo ubunifu, unaona kumbe vifaa bila ubunifu sawa na bure.
Kenny ni mnyama. Kenny anajulikana mnyama sana.
Umeona? Yani ni kitu fulani hivi yani kwanza watu kimewashtua. Hey, hivi kwa nini inakuwaje mtu kashuti kwa kutumia simu tu, lakini ukiangalia show ambayo ameperform Diamond Platnumz, show ambayo yani ni zaidi ya watu wote ambao wameperform pale.
Na video pia ilikuwa na quality mkubwa sana.
Ni quality mkubwa. Kwa hiyo bwana, issue ni kwamba inakuja kwamba ubunifu ni bora kuliko kuwa na vifaa vikubwa.
Yeah. Na ukumbuke kwamba hapa katikati kuna maneno ambayo yanasemekana kuwa na Diamond aliyewahi kusema kwamba kuna nyimbo ambayo ameshirikishwa na Lavalava, lakini kuna watu wengine wanasema kwamba kuna nyimbo ambayo inataka kutoka ambayo iko Diamond Platnumz featuring Rayvanny.
Umeona? Mm.
Watu wengi wanajua kwamba anapokutana na Diamond na Rayvanny huwa inatokea hit song Afrika nzima. Watu wanajua nyimbo kama Mwanza.
Oe, mambo ya tetema hayo.
Nyimbo kama Mwanza, Tetema ni nyimbo ambazo zilipata airtime ya kuchezwa Afrika nzima na pia nje ya Afrika.
Yeah.
Lakini pia nyimbo kama Salome, nyimbo kama Yena ni nyimbo ambazo pia zilipata nafasi kubwa sana ya kuchezwa Afrika na nje ya Afrika.
Mm. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo watu wanaangalia kuna kitu gani ambacho kinakuja sasa hivi, kama inavyosemekana kuwa Diamond na Lavalava ama Diamond na Rayvanny, kuna kitu gani ambacho kinasemekana.
Ndio.
Lakini ujue kwamba nyimbo ya Diamond na Lavalava kuna kipande ambacho kinasikika kama kimevuja hivi.
Ndio, yeah. Aliposti Diamond Platnumz kama tuseme kama siku 5 ambazo zimepita, umeona? Aliposti katika Insta story yake, umeona? Akaposti kipande fulani hivi cha Lavalava na kuandika kicaption fulani, hii ndio nyimbo ambayo naikubali lakini itatoka lini sijui, umeona? Kwa hiyo ni vitu ambavyo yani bado hatujaviona. Kuna collab na Wizkid alisema, umeona? Kuna madude mengine mengi ameandaa na Lavalava, umeona, lakini bado hatujaona akiyatoa. Labda tutegemee kwa hizi location ambazo anazipost sasa hivi katika ukurasa wake wa Instagram, maybe kuna kitu kinakuja chengine hapo Kwa sababu ikumbuke kwamba Diamond Platnumz ametoa nani? Ametoa na Wasafi sasa hivi, sio nyimbo ambayo ameimba peke yake au amemshirikisha labda msanii mmoja wa Wasafi pale. Maybe kuna nyimbo ambayo inakuja inaweza ikawa akamshirikisha Lavalava au ni yake mwenyewe.
Kwa sababu inasemekana kwamba nyimbo ya karantini kama ile wamesema wametanguliza chambo.
Chambo fulani hivi. Alafu ujikanyage uone.
Wametanguliza afu mtu ujikanyage, utoe, uone kitakachofuatia.
Alafu chengine, issue nyingine ambayo ilikuwa ina trend sana leo, watu iliwashtua sana kuhusu kuondoka kwa trending.
Sana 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 sana. Dai bwana, ile bwana ile ilizua maneno mengi sana.
Maneno mengi sana.
Kila mtu akiongea chake, kuna kuwaje hivi inakuwa hivi.
Watu
Hapo katika watu ambao pia walishangaa na kama waliona vitu ambavyo vielewelewi, sijai kuona mimi kile kitu.
Ndio.
Lakini mimi mwenyewe pia niliamaki, inakuwaje? Zuchu namba 1, Ibra TZ katoka siku ngapi kwa narudi namba 1?
Inakuwaje? Namba
Ni kitu ambacho kimestua watu wengi wengi sana.
ndio.
Nadhani mashabiki wengi sana wamekizungumzia hichi kitu baada ya kuona nyimbo ya Karantini haipo trending, nyimbo ya Harmonize hazipo. Lakini ukumbuke kwamba nyimbo hizi ambazo zilikuwa zinaonekana ziko zinakimbiza sana viewers.
Ndio.
Yeah.
Na nyimbo ya Diamond ilikuwa inakimbiza viewers na ilikuwa number 1 on trending
Nyimbo ya Wasafi.
ya Wasafi, umeona? Na nyimbo ya Harmonize ikawa namba 2 on trending.
Yeah.
Lakini ghafla tukaona zimefutika pale. Ikafutika na number 1 on trending ya Wasafi, ikafutika ya Fall in Love ya Harmonize, ikafutika tena ya Tanasha.
Yeah.
Najiuliza hivi ni nini ambacho kimetokea mpaka hizi trending zinakuwa zinatoka, watu wakawa wanarushia maneno pale. Kwa upande wa pili kule WCB, sijui kwa nini hivi, kwa nini ikitokea tu issue ya YouTube labda kupungua kwa viewers au kama hii issue ya leo tayari ishaanza kurusha madongo kwa WCB.
Na hicho iliwahi kutokeaga pia, nakumbuka mwanamuziki Alikiba ni mtu ambaye nyimbo yake ya Dodo ni moja kati ya nyimbo ambayo pia zilileta maneno mengi sana baada ya viewers kufika milioni 1 na lakini wakaja wakaonekana wamerudi mpaka 700,000.
Ndio.
Wala kusema inakuwaje wewe inakuwaje, lakini Alikiba kitu ambacho alikesha watu, hata mimi niliona kitu kimoja cha ajabu ni kwamba aye usiku ile akwambia jamani, mimi naona kabisa kuna mchezo ambao unachezewa hapa, lakini hawa watu tutawaonyesha.
Analinda. Tutawaonyesha na aliongea hivi hasa kama unavyoona watu wanaweza kushusha viewers.
Anazilinda viewers. Yeah.
Umeona, kwa sababu ile nyimbo ilifika 1M, si ndio?
Yeah.
Milioni 1, lakini kwa muda mchache tukashangaa tena wamerudi 700,000. Watu wakawa wanajiuliza kuna nini? Umeona? Sasa kuna watu wakawa wamezusha maneno mengi sana. Kama mtu ana uwezo wa kushusha viewers, je, hawezi kuwapandisha viewers?
Hatari sana.
Hilo ni dongo hilo.
Adongo, na kinapotokea vitu kama hivyo watu wengi sana wanasukumizia Wasafi.
Ndio.
Wasafi watakuwa wamefanya hivyo Wasafi. Kitu cha wingi chengine ambacho watu watakao jiulize, kwani YouTube inamilikiwa na Wasafi?
Sasa ndo nashangaa sasa.
Au pale Babtale na Sallam SK wana share YouTube?
Sijajua.
Hatari.
Sijajua maana kile kinachotokea Wasafi hata leo hii ukiangalia kwenye comment nyingi za watu, hata ile project ambayo tulirusha muda si mrefu hapa ambayo ilikuwa inahusu trending kuondolewa pale YouTube, umeona?
Yeah.
Ukiangalia comment nyingi ambazo walikuwa na comment watu katika ukurasa wetu wa YouTube wa Top Level TZ, watu utashangaa na comment kwamba wivu. Umeona wivu, watu wengine Diamond kahusika sijui nini, umeona?
Hatari sana. Unajua watu wengi hawaelewi mifumo ya YouTube ilivyo.
Yeah, ndio.
YouTube kuna mitindo ya kuupdate kila time.
Yeah, ndio.
Kwa hiyo watu wengi wanapoona vile wanaona kama kuna figisu ambazo zinachezewa. Kumbe wale ni wewe YouTube kwenye kujiweka sawa.
Vinachezewa pale.
Kujiweka mambo ili mambo yaende sawa.
Yaende sawa, yeah.
Kwa hiyo watu wanaona.
Alafu chengine watu wajue kitu kimoja. Unajua YouTube ni mtandao ambao unajiendesha wenyewe. Umeona, automatically, umeona? Na ndio maana huwezi kukuta mtu unaenda labda benki kulipwa hela zako unawakuta watu. Ni kitu ambacho kinajiendesha chenyewe. Unaweza tu ukashangaa umetumiwa hela yako kwenye akaunti yako, umeona? Kwa hiyo ni kitu ambacho kinajiupdate kila siku. Kwa hiyo kuondoka kwa trending ya Wasafi na Harmonize na Tanasha na Shilole ni kitu ambacho wenyewe wana update vitu vyao. Yeah.
Yeah.
Kupitia picha ambazo wameziposti mwanamuziki Diamond Platnumz kwenye ukurasa wake wa Instagram, wapo mastaa kibao Bongo Tanzania wameenda kuishi nayo hiyo picha. Ukumbuke kwamba ni kitu ambacho kama unavyoona mwanamuziki mkubwa kama Diamond Platnumz anapoposti picha huwa lazima kuna watu watakuja kucomment, lakini picha ambazo anaziposti tunaona mastaa wengi sana ambao wanakuja kuandika vitu vyao pale chini.
Ndio.
Tunaanza nao kama hivi.
Na MBOSSO amekuja akacomment akasema hivi, wadau nimenyoa, caption ya picha ya tatu kutoka kushoto. Alafu akacheka sana.
Hapo umeelewa nini hapo? Umeelewa nini hapo?
Kwa sababu mimi nimejaribu kuzichunguza zile picha, umeona, nimejaribu kuskip picha ya kwanza ili nijue sasa kitu gani anachomaanisha. Umeona, nikaskip tena picha ya pili mpaka nikaipata picha ya tatu.
Yeah. Yeah.
Nikakuta Diamond kanyanyua kwapa, umeona? Kanyanyua kwapa afu kanyoa. Umeona?
Lakini ukumbuke kwamba picha ambazo Diamond alikuwa akiziposti ni kama wiki moja iliyopita zilikuwa kama amenyanyua tena kwapa, lakini alikuwa hajanyoa. Kwa hiyo hili ni dongo ambalo MBOSSO amelipeleka moja kwa moja kwa bosi wake.
Hajanyoa. Kwamba unanyoa kuna dude jingine linakuja jingine ukiwa umenyoa au umeona eh?
Hatari sana.
Na mwingine tena amekuja ku comment hapa, anaitwa Rom Jones. Rom Jones ka comment hapa akasema hili swala la kukaa ndani linatupa sana tabu.
Yeah.
I say da, misosi, gym na pamba.
Hatari sana. Hatari sana, hatari sana.
Rom Jones ame comment hivi bwana.
Kwa hiyo inakuwa vipi? Yaani hapa huo pamba zinakuwa zinakaa ndani tu. Wataenda kuzionyesha wapi?
Sasa nashangaa sasa hapa kaandika pamba, yani gym na pamba. Sasa pamba utavalia wapi sasa kwa Utamuonyesha nani sasa hiyo?
Hamna pa kuvaa, hamna pa kuvaa. Ndio maana hivyo Diamond anapiga picha tumbo wazi kama hivi.
Tumbo wazi kwamba yani ni muda ambao ya kurelax, au sio?
Yuko home.
Upo home. Kwa hiyo so issue sana kupiga na masweta, manini, mamiwani, manini, manguo mazito mazito, umeona eh? Kwa hiyo ni issue ambayo kidogo inakuwa ina nani. Na Dulivana amecomment amesema mfano wa kuigwa Platnumz, alafu akaweka mikono fulani kama saluti fulani hivi.
Yeah.
Mfano wa kuigwa.
Hatari sana.
Diamond inabidi aigwe kwa lipi sasa?
Labda kwa vitu vyake na mziki wake vile ambavyo anafanya, sababu unapozungumzia Diamond Platnumz ni msanii mkubwa sasa hivi Afrika Mashariki, lakini pia anasemekana kuwa ndo msanii mkubwa barani Afrika kwa sasa hivi. Kwa hiyo ni mfano wa kuigwa kweli.
Kuna comment nyingine nyingi sana wamekuja watu wengine kucomment hapa katika ukurasa wa Diamond Platnumz wa Instagram, wakionekana kwamba wana appreciate sana kwa hiki kitu ambacho anakifanya Diamond Platnumz. Umeona? Na issue nyingine, ndugu wafuatiliaji wa Top Level TZ, kitu cha muhimu kabisa, kama unataka kutufuatilia kama Top Level TZ, bonyeza button nyekundu hapo chini andikwa subscribe, kaa kidogo, bonyeza kengele na utakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata notification zetu kila tu tunapotoa hapa ndani ya Top Level TZ.
Yes. Yeah.
Yeah.
Yeah, mimi nijue kama Ngove the Don.
Bana, mimi naitwa Andoleli TZ.
Asante.
Bye bye.
Hey, yo, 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 boy, Lukateza, Lukamba official hapa, number one videographer in Tanzania, East Africa na dunia nzima bana. You are watching Top Level TZ. Yeah, keep it up.